You can ask us now to break into the groups. Asante. Karibu kiongozi.
Asante sana Naibu wa Rais, Your Excellency our Deputy President, Your Excellency Governor wetu, ndugu yangu Andrew Mwadime, wabunge ambao wako, viongozi wote wa Taita Taveta na wananchi, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwanza ni kushukuru kwa mwaliko, sio tu wa hawa ndugu zetu kutoka Taita Taveta, lakini pia kwangu kunialika kuja kujumuika na hawa wenzetu. Unajua hawa watu wa Taveta, nilisema hapo awali, ni watu wazuri sana na warembo ni wengi sana kule. Mimi huwa nakumbuka nikiwa high school, iko mrembo nilikuwa nimepata, alikuwa anasoma Kenya High nikiwa Alliance kutoka Taita Taveta, mambo ikaenda, lakini bado namtafuta na akikosa mtanisaidia. Lakini nishukuru Your Excellency, bila kupoteza wakati, ni kweli that wakati rais alichaguliwa kama rais, kuna mkataba ambao alikuwa nao na watu wa Taita Taveta and indeed all other counties. Ile tulikuja Taita Taveta tukafanya economic forum na tukawa na an economic charter with the people of Taita Taveta and indeed all our counties across the country. And we agreed, Mungu akitujalia tushinde uchaguzi, rais awe rais, na alikuwa anafanya ile economic forums akiwa naibu wa rais. Tukakubaliana ya kuwa atakaye kuwa naibu wa rais ataongoza hafla ya mikutano kama hizi every year, kila mwaka ama kila baada ya mwaka na nusu, 12 to 18 months, kuangalia na kukagua kama ile kazi ambayo tuliambiana na watu wa kaunti fulani inafanyika na imefika wapi, ili watu waelewe kama serikali waliochagua inawafanyia kazi, na hata wale hawakuichagua wajue kama yale mambo iliandikwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza inatendwa, iwe sisi ni watu wa kusema na kutenda ama kusema na kusonga. Na naibu wa rais, nataka nikushukuru sababu wakati rais alikuwa rais, na umesema vizuri, akajipea shughuli na kudhibiti uchumi and to set a firm foundation of what was a fledgling economy. Na tukawa na naibu wa rais ambaye angeongoza hafla ya mikutano kama hizi, lakini mnajua tulipata tatizo kidogo, mkaanza kuulizwa share zenyu ni ngapi, mkaulizwa yenyu ni kidogo namna hii, nilikuwa naona ikifanywa yenyu ni kidogo sana. Na sasa wakati mambo ilikuwa ni mambo ya shares, hatukupata mkutano hata kaunti moja ya review of the economic charters that we agreed with the people. And Your Excellency, that's why I thank you, because vile umesema as a president's principal assistant, umeanza hiyo kazi kwa nguvu na kishindo vizuri kuhakikisha ya kuwa unamsaidia rais kurudi nyuma kuulizana na watu wa Taita Taveta vile uliulizana hapa juzi na watu wa Embu na vile utafanya na hizo kaunti zingine. Wapi tumefanikiwa, ni wapi hatujafanikiwa, ni wapi kazi iko kwa mpangilio. Na mimi naibu wa rais nataka nikuhakikishie kama kiongozi wa bunge lote, sasa unajua sio majority, ni broad base. Sasa kwa broad base mimi sio kiongozi wa wengi, mimi ni kiongozi wa wote. Na nikiwa kiongozi wa wote, sasa hata Aladwa na Anthony Oluoch nikiwaambia barabara ni hii, lazima tuweke pesa ya kusaidia mambo ya Taita Taveta, wanakubaliana na mimi ili tusonge wote kama nchi moja, ili tukifika mambo ya Nairobi pia tukiambia wabunge wenyu tusaidie watu wa Nairobi hapa, mambo ya Nairobi River Commission wanakubaliana na sisi. And that is the kind of country, Your Excellency, that we want to build, where we all work together. And I thank you that you have put your foot forward to assist the president, and more importantly, to assist the people of Kenya to realize all the aspirations on the things that we promised them in our manifesto in Kenya Kwanza.
Na kuna mengi ambayo mtakuja kujulishwa yenye yamefanyika. Lakini pia in this day and age of misinformation and disinformation, a lot of positive things that are happening get lost in the disinformation. Nilikuwa naona naibu wa rais jana na juzi watu wameanza kuandika kwa mitandao ati Finance Bill 2025. Mambo ya uchochezi, mambo ambayo hayako, na nimeona National Treasury wamekanusha yale mambo kusema yote ni ya uongo. Lakini nakumbuka mwaka uliopita 2024 Finance Bill ilifanyiwa uchochezi kama huo na tukaingia kwa matatizo mengi sana kama nchi. So mikutano hii pia itatusaidia kuwajulisha ukweli wa mambo vile yalivyo. Usimtegemee mtu mwenye ako kwa mtandao, mwingine ako Finland, mekazwa na baridi huko, anaandika mambo ya Taita Taveta ni kama ako Taita Taveta, lakini anaandika yale aliacha akitoka Taita Taveta. Yale yako saa hii haelewi. Akisikia kuna barabara hiyo naibu wa rais anataja kutoka Ilasit, haelewi kama itafanyika ama kuna mipango. So we also want to ask you to be our good ambassadors on the ground in Taita Taveta. When you go to the ground, wakati naibu wa rais amesema leo mkiwa hapa watu kama 600, 700, wewe ukuwe ambassador wetu pale mashinani. Ukiwa na watu wako 10, ile mkutano ingine naibu wa rais atakuja ama rais, ya kupanga maendeleo, sio ya siasa. Ya siasa tutakuja tujibizane mambo ya siasa, lakini ya maendeleo, you be the first ambassador to recruit 10 people, tuwe pale kwa ground na mkutano wa watu 7,000, tuwajulishe ile kazi ambayo mmekubaliana hapa. These are the key priority areas vile naibu wa rais ametuelezea, ili pia they hold us and the president and the deputy president to account. Mimi na hawa wabunge wetu, sababu kazi yetu ni ya oversight. Tunawasaidia, wakituletea budget tunawapitishia. Wakileta miswada ya finance bill tunawapitishia wapate budget, pesa ya kufinance ile budget. But we also oversight to make sure that the things they promise the people, they deliver on them. Sasa naibu wa rais, ukiambia watu barabara Ilasit, hiyo mlisema na rais, msipofanya ni sisi na nyinyi, sisi tutawekea pesa. Wasipofanya tunyoroshe wao, si ndio? Na sikura ni sisi tuko nazo. Eh? Na unajua hii kazi yetu ya siasa ni mzuri, miaka ni ngapi? Ni 5. Ufanye kazi uendelee, usipofanya unaenda, si ndio? Hata mimi yangu hawa bunge wote, hata ya governor. Unajua governor juzi iko siku nimekuja huko akaniambia, hey, hii mambo ni ngumu. Hii Taita Taveta. Huyu Mwadime huyu wako hapa si msengenyi. Akaniambia nikiwa mbunge nilikuwa na pesa zaidi ya maendeleo kuliko ile pesa niko naye kama governor. Which is true. Pesa ya CDF anasema alikuwa anaachwa na pesa ya maendeleo akitoa ya bursary administration. Hii ya county ananiambia akilipa mishahara anaachwa fukara. Na watu wa Taita Taveta wanataka maendeleo. So governor must work with the national government ili aweze kufanikisha yale mambo alielezea watu. Na haijalishi alichaguliwa na chama gani, sababu watu ambao wanatumikia ni watu wa Taita Taveta, pia walimpigia rais na naibu wa rais kura, wakawapigia wabunge na vyama tofauti, si ndio? So akiongea mambo hiyo ya Tsavo, ya revenue share ya Tsavo, it is a matter that is close to the people of Taita Taveta, and we must all do what we can to assist not just Governor Mwadime but the people of Taita Taveta to realize the aspirations of their development. Na sisi naibu wa rais tutakuwa hapo ili tusaidiane, na nimesema nimekushukuru sababu ile kazi ilizembea miaka 2 tukipima shares, lakini sio mimi nilikuwa napima shares. Mimi mnajua sipimi shares. Tulipima shares, wengine tukasema ati kazi yetu ni kuweka mitego, sijui baba asiende wapi. Sasa wewe weka mitego yako, baba anaenda AU, wewe unaenda kijiji. Mitego sasa imenasa nani? Na unajua wakati nilisema Siaya, nikasema ukijaribu kuwekea baba mitego, wewe utapata umejitega mwenyewe. Mtu akanikasirikia. Nikamwambia mimi ndugu yangu nakusaidia, wachana na hii kazi ya mitego. Wachana na hii siasa ya ukabila.
Watu wa Taita Taveta, kuna Wakikuyu wako huko, iko Wakamba, iko Wajaluo, iko Wakalenjin, iko kabila zote na jamii zote za Kenya wanaishi Taita Taveta. Vile vile hapa kwetu Mlimani, mimi unasikia nilikuwa na ndoto ya kupata mrembo Mtaita, kama ningepata angekuwa mtu ya mlima pia. Sasa tukisema tuongee mambo ya mlima, mlima kutoka asubuhi mpaka jioni, wewe hujui kitu ingine ni mlima. Naibu wa rais, wewe kuwa naibu wa rais wa Kenya, usikuwe naibu wa rais wa mlima. Ama mnataka huyu naibu wa rais naye aanze kutuambia mambo ya mlima? Hata sijui Mount Kenya East, Mount Kenya West, sijui Central. Sasa mimi hii Kikuyu yangu hapa imeshikana na Nairobi na Kajiado, sijui ni Mount Kenya kona gani, lakini ni Kenya, and we live peaceably and harmoniously with people from all walks of life from across the country, including people from Taita Taveta. Tunaishi na wao hapa. We want Taita Taveta to be a county where everybody will be proud of. Mimi nikija kutembea ama nitake kuishi Taita Taveta kesho, silii barabara, barabara ziko. Silii matibabu, hospitali ziko. Silii maji, maji yako. Silii ufukara, sababu madini ambayo iko Taita Taveta inatumika kwa manufaa ya wananchi wa Taita Taveta. And Your Excellency, that is a charge you and the President have got under this administration, to make sure that the things we promise the people during our economic forums and when we sign the economic charter with the Taita Taveta people are realized. Tafadhali usikuwe na wasiwasi ati utapigiwa kelele, sijui wewe ni mtu ya mlima, sijui wewe ni mtu ya kona gani. Wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Lead and serve all the people of Kenya fairly, equally, and knowing that by serving them you are serving your God. Najua rais mwaka uliopita alituambia that our opponents will be confounded by the success of this administration. And when he said that our opponents will be confounded, many people thought he's just talking. I was rather pleased yesterday when I saw our former Vice President, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, looking confounded and bewildered that the people of Western Kenya today can get bonus on their sugar production and sugar that they have sold. Ama hamkuona Kalonzo alikuwa ameshangaa nyinyi? Alikuwa na mshangao. Na unajua rais aliwaambia watashangaa na yale mafanikio hii serikali itaweza kufanikiwa. Wakati tulienda Western Kenya na Kwale, sababu wanakuza sukari, tuliambia wananchi na wakulima wa sukari ya kuwa besides kuhakikisha ya kuwa hatutoi sukari nje ya Kenya kuja kuleta hapa ambayo inaharibu soko ya wakulima, we will make sure we increase on productivity ya chakula yetu yote, watu wapate chakula ya kutosha na hata ya kuuza nje. 2 years ago, we were importing sugar into Kenya. Hundreds of thousands of metric tons, spending dollars to import sugar. Last year and this year, we are not going to import even a grain or a kilo of sugar because we have produced enough. Pia tukawaambia tukiproduce sukari ya kutosha itakuwa na bei vile mkulima wa kahawa, vile mkulima wa majani chai anapata bonus mwisho ya mwaka, hata mkulima wa sukari atapata bonus mwisho wa mwaka. Na hiyo ilikuwa wakati wa campaign. Lakini sababu tumezoea mambo ambayo yanasemwa kwa manifesto na campaign ni kusema tu kwa mdomo, sio vitendo. Ndio unaona leo Kalonzo anashangaa ati Rais William Ruto alisema atalipa bonus, amelipa. And you know, I was shocked, Your Excellency, because I heard the same thing. We were with you in Western Kenya. And I heard the honorable member for Mumias East, Mheshimiwa Salasya, ambaye ni kijana mchanga, ako na miaka 2 tu bunge, akisema hii pesa tunalipa ya bonus hatujaweka kwa budget, imelipwa imetoka wapi? Na nikaelezea Salasya pale, ndugu yangu mdogo, pesa ya budget ni mimi na wewe tunapitisha kwa bunge, na ni kweli hatujapitisha ya kulipa bonus, sababu bonus sio pesa ya serikali.
Ni pesa ya kiwanda ambacho kinasiaga sukari ya mkulima, na mwenye wananunua sukari kutoka kwa wakulima ndio wanalipa bonus. Sasa nilishangaa jana kuona Kalonzo amekuwa bunge miaka 30, over 30 years. Sio kama Salasya. Sasa ameingia league moja na Salasya. Kuuliza ile maswali Salasya anauliza. Sasa nikauliza, jameni, kama huyu ndiye atashindana na Rais William Ruto, iko mashindano kweli? Iko? Nyinyi ni majirani wa Kalonzo pale Taita Taveta. Mniambie, mkiangalia nyinyi, huyo mtu anaweza shindana na William Ruto? Wacha William Ruto, anaweza shindana na huyu Kindiki? Profesa, hata wacha Kindiki, huyu Haika ama huyu Mwadime. Watashindana kweli? Because my brother Kalonzo cannot be in the same league and same thinking with a two years in service member of parliament who we can understand being a young person may not know. He may not understand the principle of leasing and public-private partnerships in government. But Kalonzo Musyoka, having been a minister in government, having served as a vice president, I would expect him to know better. But as the president said, our opponents will be confounded by the success of this administration, and I thank God they have begun being confounded. And top among them is Kalonzo Musyoka now, who looks confounded, bewildered, and in amazement that the government of Kenya can now midwife a process where through public-private partnerships and leasing of our sugar companies, we can be able to pay bonus to our sugarcane farmers. Vile vile, watu wa Taita Taveta watashangaa wale wakisikia madini ya Taita Taveta inasaidia watu wa Taita Taveta, sababu tuliwaahidi kwa manifesto. Watashangaa wakisikia barabara ya Ilasit iko na blacktop, ni ya lami, si ndio? Mpaka Njukini hiyo yote. Na watashangaa wakisikia Kimani Ichung'wah sasa anatembea Taita Taveta, sio ile mambo ya kutafuta yule mrembo, lakini sababu barabara ni mzuri, utalii unanawiri na pesa ziko Taita Taveta, watu wanajiinua kimaisha. Sio ndio kazi tunachagulia serikali? So mimi nataka kuwaomba mkiongea mambo yenu vile naibu wa rais ametuomba, remember the things we agreed on during the economic forums, your top priorities, because we want to make sure that within the next 2-3 years before the next elections, hatuongei siasa, tunaongea mambo ambayo yanawahusu nyinyi kama wakazi wa Kenya na Wanataveta. Si ni ukweli? Na huyu naibu wa rais na yeye, sababu yeye hana kazi ya mitego, hana kazi ya shares, kazi yake ni rahisi, ni kuja kuangalia kuna masoko tulisema yatajengwa, yanajengwa ama hayajengwi. Anasema barabara ya Njukini Ilasit inajengwa ama haijengwi. Ikikamilika akiinspect, si ndiye foreman ya rais? Si ndiye mtu ya mkono ya rais? Si ndio ametuambia hapa, sio mimi nasema. Amesema yeye ni kazi yake ni kusaidia rais, si ndio? So barabara ya Njukini Ilasit ikijengwa, yeye ndiye mtu wa kuja kukagua. Masoko zenye rais aliahidi zikijengwa, ndio anakuja kukagua, zikikamilika anawaletea rais, anawazindulia, anawafungulia, nyinyi mnaendelea na maisha na biashara inanawiri, tunasonga mbele pamoja bila kuangalia ni nani wa eneo gani, ni nani kabila gani. Hiyo mambo ya ukabila si tulikubaliana sisi wote, haitusaidii. Na kiongozi yeyote unaona akigawanya watu kwa msingi ya ukabila, huyo ni kiongozi aliye na ujinga unaopita hata understanding ya Mungu, wacha ya binadamu. Because God never created us, even if we speak different languages, God never made a mistake in putting us together to live together harmoniously and peacefully in one country. He knew that we are better working together irrespective of where we come from. God had his reason ya kuweka Mtaveta, Mtaita, Mkikuyu, Mjaluo, Mluya pamoja, si ndio? Na mimi niwashukuru sababu nyinyi hamna ukabila. Nyinyi hata wakati mliambiwa shares yenu ni kidogo, mlivumilia tu kwa upole, mkaomba Mungu, mkasema huyu mtu wa mashare na mitego yake aende. Na si alienda? Sasa huyu Kindiki na rais waendelee, watimize yale kazi tuliwaahidi, si ndio? Na wakitimiza, na nyinyi siku yao ikifika, mtawakumbuka. Wakinyeshewa mtawapea mwavuli.
Siku yao pale mbele, lakini saa hii ni sisi na wao kwa kazi, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you and God bless you.